Nimeibuka maeneo fulani hivi ambayo wapo wazee wa mitumba hapa bro. Nakwaje bro?
Poa, niambie.
Kwema?
Shwari.
Harakati, pokea pesa kwanza alafu tuko live na mitandao, au sio mwanangu?
Poa.
Vipi, umejipangaje na sikukuu ya Christmas na mwaka mpya?
Mimi niko fresh mjomba. Wote.
Basi shukrani sana, au sio bro? Kama kawaida, au sio? Mambo, unaitwa nani?
Poa. Elia.
Unaitwa Elia? Haya, asante Elia. Mama hapa mmoja ana furaha kweli kweli kweli, anamtengeneza mwanae. Mama, habari?
Ni nzuri, habari yako?
Salama kwema.
Kwema.
Anaitwa nani toto?
Anaitwa Holiness Samuel.
Holiness Samuel. Bila shaka tunaweza tukaibua vipaji tofauti tofauti kutoka kwa Holiness.
Ndiyo.
Inapendeza sana kuona watu wa Kasulu wanakubali cha kwao, maana mkata kwao ni mtumwa. Na hii hapa ni Good Time TV, tuko mtaa kwa mtaa na DJ Nova, tunaendelea kufanya harakati tofauti tofauti, na hapa tunatokea maeneo ambapo wanauza pazia. Unakivunja huko unakionyesha. Kiangalie bwana, mambo vipi? Halo? Halo? Mambo. Vipi? Kwema, mambo vipi bro?
Shwari vipi?
Siku ya Krismasi na mwaka mpya umejipangaje siku hiyo?
Yaani nimejipanga vizuri kwa kweli. Katika familia yangu nimejipanga vizuri, siwezi kukufuru Mungu.
Okay. Kumekuwa kuna kuibuka kwa wasanii maarufu sana hapo wilaya ya Kasulu ambao wanajishughulisha na uigizaji wa filamu, na soon tu anakwenda kuzindua filamu ya Deni la Moyo pale Kasudeko. Vipi, ungependelea kuwepo siku hiyo?
Siwezi kwanza kukosa. Hilo kwanza, hilo shiko mimi ndio nitakuwa namba moja kwanza kufika pale.
Au sio? Mamea watano tunataka uwataje ili waweze kutokea pale iwe kampani yako.
Wa kwanza ataitwa Deusi, atakuja pale Kasudeko. Wa pili atakuwa ni Juli. Wauza wote mitumba hao. Mwingine atakuwa ni Sanya, Neimu za mitumba. Mwingine atakuwa Pasi. Na mimi nafikiri ni hao hao.
Au sio bro?